Mwanamke mwenye akili timamu hawezi kuondoka na kaenda kuishi kwa mwanaume eti anaongeza upendo, eti mwanaume atamuoa kwa haraka. Hapana. Yaani kama hamjafikia maamuzi ya ndoa, usije ukathubutu kwenda kuishi kwa mwanaume. Ni kosa kubwa ambalo wanawake wengi huwa mnalifanya mkiamini kwamba ukienda kuishi na huyo mwanaume basi atakuoa haraka au atakupenda zaidi. Never. Kadri unavyozidi kuishi naye ndivyo anavyozidi kujua mapungufu yako. Kadri unavyozidi kuishi naye ndivyo anavyozidi kukuzoea na kukuona wa kawaida. Kwa hiyo thamani yako inashuka. Thamani ya kitu huwa inaongezeka pale kinapokuwa scarcity. Pale kitu ambacho kinakuwa hakipatikani mara kwa mara, ndivyo thamani yake inakuwa iko juu. Wewe kila siku anakuona, wewe kila siku mpo pamoja, mapungufu yako anayajua, ameshakuzoea, ni wa kawaida, thamani yako inashuka. Kwa hiyo mpaka kuja kuchukua hatua ya kuamua kukuoa, itakuwa muda ushaenda sana. Na kuna possibility ukaishi na bado asikuoe. Kwa nini? Kwa sababu tayari ashajua weakness nyingi, tayari ashajua mapungufu mengi na thamani yako pia ilishashuka. Lakini kitu cha pili, mwanaume hawezi kukuoa kwa sababu kila anachokitaka anakipata. Umeenda kuishi kwake sasa, unamfulia, unampikia, unamfanyia usafi ndani, kila anachokihitaji anapewa. Anahangaika na nini sasa kwenye kuoa? Kwa kifupi ni kama anaishi kama vile ameshaoa. Mpaka aje akumbuke kukuoa, labda umshurutishe sana. Ndio maana unakuta mabinti wengi ambao wapo kwenye hii situation, utakuta wanawake hawa ndio huwa wanamshurutisha mwanaume, bana nenda kajitambulishe, katoe mahari. Yeye hata akumbuki. Anakumbukaje na kati kila kitu kipo, kila anachokihitaji anakipata. Unamfulia, unampikia, unamfanyia usafi, chumbani mwake, anakumbukaje kuoa hapo? Hawezi akakumbuka kuoa. Kwa hiyo mnajishusha thamani wenyewe. Lakini jambo la tatu, unaonekana ni mwanamke ambaye ni chipu sana. Mwanamke ambaye unaweza kutoka na kwenda kuishi na mwanaume ikiwa bado hajakuoa. Unaonekana ni mwanamke ambaye ni rahisi sana, mwanamke ambaye ni very simple, mwanamke ambaye kila mwanaume akikuhitaji unaenda au anafanikiwa kukupata. Kwa hiyo ili kuongeza thamani yako, acheni kufanya haya mambo. Sioni sababu ya mwanamke kwenda kuishi na mwanaume nyumba moja, chumba kimoja, pika pakua, na hajakuoa, hajakutolea mahari. Hapana. Mnajishushia thamani. Bidhaa yoyote huwa inapanda bei ikiwa adimu. Hata wewe thamani yako itaongezeka ukiwa scarcity kwa huyo mwanaume. Atapata hamasa ya kwenda kukutolea mahari kwa sababu kila akikuhitaji uko mbali. Wewe kila siku upo, anapataje hiyo hamasa ya kutolea mahari?